Kipindi hiki kinaletwa kwako kwa udhamini mkubwa wa Star Pecos Company Limited.
Tangu mwaka 2014 Star Peco Limited tumekuwa wa kwanza Tanzania katika kukuletea teknolojia za kisasa zinazorahisisha na kukuletea suluhisho katika nyanja ya ujenzi. Ni wa kwanza kuleta vilainishi vya mitambo maalumu vya Swepco, na sasa tunakuletea teknolojia bora na ya kisasa ambayo imebadili mtazamo wa jinsi ya kutumia bidhaa ya lami katika ujenzi na ukarabati wa barabara, kunakshi mazingira ya nyumba zetu, maegesho ya magari, walkways, barabara za mitaa na kadhalika. Kolabainda inatatua changamoto nyingi zilizopo kwenye matumizi ya hotmix, inarahisisha kutumia lami ikiwa baridi, huhitaji nyenzo au ustadi mkubwa. Kazi inakwenda kwa kasi na viraka vya lami vinazibwa papo kwa hapo. Ili kufahamu zaidi kuhusu Kolabainda, wasiliana nasi Star Peco Limited kupitia namba 0782 83 55 07 au 0769 99 15 49 au njoo ofisi zetu zilizopo Kipawa, Kitalu namba 143, barabara Nyerere, mkabala na uwanja wa kimataifa wa JK Nyerere Terminal 3. Star Peco Kolabainda for sustainable roads.
Na mtazamaji, msafiri yoyote yule pale anapoamua kupanga safari yake, aidha atumie usafiri wa majini, ardhini, angani ama hata usafiri wa maji, lengo lake ni kufika salama kule ambapo anakwenda. Lakini zaidi sana atazingatia usafiri huo ambao anauchagua, basi safari iwe njema kwake. Na ndivyo ambavyo hii leo tunaanza katika kipindi hiki cha Safari Njema, ambapo leo hii basi nipo katika kituo cha Kivukoni. Na kituo hiki bwana ni cha mradi wa mabasi yaendayo haraka hapa nchini kwetu Tanzania. Usafiri ambao umeleta mapinduzi katika swala zima la usafiri na usafirishaji pia. Jina langu ni Anet Nyoni na kusihi ambatana nami katika kipindi hiki. Yes, mtazamaji wa kipindi cha Safari Njema, kama ambavyo nimekuambia awali ya kwamba hii leo bwana tumeamua kutembelea mradi wa mabasi yaendayo haraka hapa nchini kwetu Tanzania, na nipo katika kituo cha Kivukoni. Lakini unajua kila unapofika mahala lazima utafute mwenyeji ambaye mtabadilishana naye mawazo, alafu pia akwambie mawili matatu kuhusiana na kile ambacho umekwenda kukifahamu. Hapa nakutana na mwenyeji wangu. Sasa yeye ataniambia anaitwa nani, lakini zaidi sana kufahamu majukumu yake katika kituo hiki cha Kivukoni. Habari yako?
Salama, habari.
Njema kabisa. Nazungumza na nani?
Unazungumza na Evelyn Chazi, ni inspector wa kanda ya Kivukoni.
Yes, unaposema inspector kanda ya Kivukoni, pengine hasa unamaanisha nini?
Yaani mimi hapa ni majukumu yangu ni kuhakikisha kwamba swala zima la operation kwa kanda hii ya Kivukoni ndio.
Yes, operation, lugha za kigeni. Ukisema operation pia pengine mtazamaji naye atataka afahamu katika eneo hilo, labda kusema operation ni kitu gani hasa, ama majukumu yako ya msingi hasa ni yapi ukiwa hapa?
Nikiwa hapa Kivukoni majukumu yangu ya msingi ni kuhakikisha abiria kwanza wanasafiri kwa wakati na wanapata huduma kwa haraka na wakati pia. Pili, kuhakikisha kama kuna changamoto katika zoni ya Kivukoni, maanake zoni ya Kivukoni inaanzia hapa mpaka DIT. Kwa hiyo kama kuna changamoto zozote katika hiyo zoni ya Kivukoni lazima nihakikishe kwanza naitatua kwa wakati, na kama kuna masuala mengine yako juu ya uwezo wangu lazima nitoe mwongozo kwa viongozi wangu, nao pia watanipa utaratibu.
Na kuna zoni ngapi?
Kuna terminal sio zoni, kuna zoni ndio zoni tano.
Sio zoni.
Tuna Kivukoni zoni, tuna Morocco zoni, tuna Gerezani zoni, tuna Ubungo zoni na Kimara zoni, alafu tuna Mbezi Luis zoni.
Na zoni zote hizo ulizozungumzia ni zile zoni ambazo magari yanakwenda na kurudi, lakini pia mengine yanafika hapa Kivukoni na hizo sehemu nyingine ambazo umezitaja.
Ndio.
Na nataka kufahamu Pengine pale ambapo inatokea labda abiria wameshakata tiketi wameingia kwenye kituo chako hiki cha zoni hii ambayo wewe unaisimamia, na pengine wameshakuwa abiria wengi, na kule ambapo wanataka kwenda mathalan wanaenda Kimara, alafu wamefika labda wanakutana tu na magari labda ya gerezani mathalan ama ya Moroko, lakini yale ambao wamekata tiketi pengine haya ya Kimara hayapo, yani abiria wameshakuwa wengi. Hasa changamoto hiyo inapotokea mara nyingi, namna gani wewe huwa unaitatua?
Kwanza mimi hapa kwa zoni ya Kivukoni nina ruti ya Kimara Kivukoni, na ruti ya Ubungo Kivukoni, na ruti ya Moroko Kivukoni, na pia na ruti ya Mbezi Kivukoni. Kwa hiyo kama ikitokea changamoto kama hivyo, lazima nipate kwanza taarifa za vituo vingine. Nitauliza labda vituo vingine au vituo vya kati, labda Faya au Ubungo au Kimara, kuwa kuna shida gani. Alafu pili, nikishapata kama kuna shida gani, ni mimi sasa nitafanya maamuzi aidha kubadilisha gari ruti, kupeleka sehemu ambako labda kunakuwa kuna demand ya abiria wengi. Yeah.
Na katika hicho ambacho umekizungumza, mara nyingi hasa waga mnakuwa yani changamoto gani ambayo inakuwa mara nyingi inajirudia rudia, yani kwamba sawa ndio abiria utakuta wako wengi katika vile kuconfirm labda ukiwapigia hao viongozi wako, ni changamoto gani ambayo mara nyingi inakuwa inajirudia rudia huko barabarani ambayo inakwamisha magari kufika kwa wakati?
Yeah, changamoto zipo nyingi sana. Lakini changamoto ambayo inajirudia sana sana kwa zoni yangu hii ya Kivukoni, unakuta gari ziko, kwanza tuna share traffic light. Kwa hiyo unakuta gari labda zimezuiliwa kwa muda wa dakika 5 10, yani lazima huko lazima operation iwe imeshaharibika. Kwa hiyo unakuta abiria ni wengi, lazima waje kwangu waanze kudoubt, kudai gharama zao za tiketi warudishiwe. Kwa hiyo vitu kama hivyo nakutana navyo sana na angalau na mudu kuzisolve.
Inapotokea unakutana na abiria mtata, anakuja na tiketi yake, bwana mimi nishakata, nimeshakaa muda mrefu. Namna gani huyo abiria unakuwa unamfanya ili na yeye pia ajisikie comfortable, kwamba ndio kuna tatizo, aelewe kuna tatizo na mnalishughulikia?
Lazima nimwambie ukweli kwamba kuna tatizo sehemu fulani. Abiria ni waelewa, ukiwaambia ukweli wanaelewa. Kwa hiyo lazima nitamwambia labda sehemu fulani kuna shida, kuna breakdown, kuna ajali, kuna vitu kama hivyo vinatokea. Kwa hiyo lazima nimuelekeze, na wengi wao wananielewa. Wasipoelewa kuna utaratibu tena mwingine. Yeah.
Naam, mtazamaji wa kipindi cha Safari Njema, tunaendelea na niko na mwenyeji wangu hapa ambaye yeye ndo amenikaribisha katika zoni hii ya Kivukoni, na ananipa mawili matatu hasa zaidi kutaka kufahamu majukumu ambayo anayafanya, na ameshaelezea majukumu ambayo anayafanya hapa, lakini na changamoto. Unajua shughuli yoyote kiukweli mimi naamini ya kwamba shughuli yoyote haikosi changamoto.
Ni kweli.
Yaani changamoto ndio ambazo wakati mwingine zinapush hata viongozi wetu na wenyewe kuona hapa tufanye hivi, hapa tufanye hivi. Lakini so far mtuzungumzie tu mradi tu huu mzima wa wewe sawa ndio ni mfanyakazi wa hapa, lakini namna ambavyo umekuwa mkombozi kwa Watanzania ambao ndio walengwa zaidi ya mradi huu, unaweza kuzungumziaje?
Da, kwanza tushukuru sana serikali ya awamu ya 5 hii, tunaishukuru sana. Alafu pili, huu mradi kwanza unasafiri kwa wakati, unasafiri salama, na pia muda unaotumia kwa wakati. Maana tunakumbuka kipindi cha nyuma daladala zilikuwa zinavyojaza, unapata shida kwenye daladala, lakini ilivyokuja mwendo kasi kwa kweli kwa asilimia kubwa hata mimi pia naitumia sana mwendo kasi, umenisaidia hata kwa namna moja au nyingine.
Na kuna changamoto hizi za magonjwa haya ya mlipuko, wakati mwingine magonjwa ya kuambukiza, pengine ninyi sasa mnahudumia umma wa Watanzania, namna gani mnahakikisha kwamba abiria ambao wanaingia hapa basi wasiondoke labda na ugonjwa wowote, labda na wasilete ugonjwa wowote, katika kuhakikisha kwamba basi afya zinaendelea kuwa imara?
Yeah, kama ulivyoona utaratibu, ukiingia lazima unanawa mikono, kuna sanitizer kwa wafanyakazi, tuna barakoa kwa wafanyakazi, vitu kama hivyo vimetolewa kwa namna kujikinga na janga ile la corona.
Na magonjwa mengine nafikiri, kwa sababu magonjwa unajua, tukizungumzia magonjwa ya kuambukiza sio corona tu, magonjwa yako mengi tu.
Na yako mengi sana.
Yes, lakini niwapongeze pia, naweza kusema katika upande huu wa kuhakikisha kwamba pia hata katika magonjwa na yenyewe pia mmejipanga vizuri kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa vizuri. Na pengine hemu tuzungumzie sasa, mradi ndio huu umeshakuja na Watanzania wamekwisha kupokea na wamekwisha anza Kufanya kazi na matunda yake naweza kusema ya kwamba watu wameshashuhudia, watu tunaona vitu ambavyo vinakuwa vinafanyika. Nilikuwa na mwenyeji wangu hapa katika kituo hiki cha Kivukoni ambaye yeye kaniambia majukumu yake na yale ambayo anayafanya katika kituo hiki kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa vizuri. Hiyo ni eneo moja kwa sababu yeye anasimamia operations katika eneo hili. Lakini kuna eneo lingine bwana la ticketing, kuhakikisha kwamba basi huyu mwananchi ambaye anakuja hapa basi anakata tiketi yake, na kuna mifumo mingi unajua kukata tiketi. Sasa tutaka kufahamu, tutaenda kuongea kule na supervisor katika upande huo wa ticketing, tufahamu pia kutoka kwake utaratibu uko vipi katika swala zima hilo la ticketing. Kipindi ni Safari Njema mtazamaji, tutarudi mara baada ya mapumziko mafupi.
Tangu mwaka 2014 Star Peco Limited tumekuwa wa kwanza Tanzania katika kukuletea teknolojia za kisasa zinazorahisisha na kukuletea suluhisho katika nyanja ya ujenzi. Ni wa kwanza kuleta vilainishi vya mitambo maalumu vya Swepco, na sasa tunakuletea teknolojia bora na ya kisasa ambayo imebadili mtazamo wa jinsi ya kutumia bidhaa ya lami katika ujenzi na ukarabati wa barabara, kunakshi mazingira ya nyumba zetu, maegesho ya magari, walkways, barabara za mitaa na kadhalika. Kola Binder inatatua changamoto nyingi zilizopo kwenye matumizi ya hot mix, inarahisisha kutumia lami ikiwa baridi, huhitaji nyenzo au ustadi mkubwa. Kazi inakwenda kwa kasi na viraka vya lami vinazibwa papo kwa hapo. Ili kufahamu zaidi kuhusu Kola Binder, wasiliana nasi Star Peco Limited kupitia namba 0782 83 55 07 au 0769 99 15 49 au njoo ofisi zetu zilizopo Kipawa, Kitalu namba 143, barabara Nyerere, mkabala na uwanja wa kimataifa wa JK Nyerere Terminal 3. Star Peco Kola Binder for sustainable roads.
Na mtazamaji wa kipindi cha Safari Njema, kabla sijakwenda mapumziko mafupi nilikwambia nikirejea moja kwa moja tutakuja kuzungumza na muhusika katika upande wa ticketing. Tupate kufahamu mengi tu kuhusiana na swala zima la utaratibu wa ticketing. Abiria anapofika kwanza, hatua ya kwanza anatakiwa afanyeje? Na niko na mwenyeji wangu katika eneo hilo, tamfahamu kwa majina anaitwa nani, lakini zaidi sana jukumu lake haswa yeye ni lipi katika eneo hili. Habari yako?
Salama.
Na nazungumza na nani?
Nazungumza na Dennis Leonard Ntabulugwa.
Dennis, wewe ni nani hapa?
Hapa mimi niko kama supervisor ambaye nasimamia utaratibu wote ndani ya eneo hili. Naweza kusema eneo zima la hapa Kivukoni na vituo vyake vyote ndo nasimamia.
Eneo hili kwa maana ya kwamba katika eneo tu la ticketing peke yake ama na maeneo mengine?
Katika usimamizi wa abiria, wafanyakazi nilionao hapa kuanzia wanaochana tiketi hadi wanaokagua tiketi na vituo vyake vyote kwa ujumla. Kwa hiyo niko responsible kwa kila kinachoendelea ndani ya vituo vyangu. Ni lazima niangalie utaratibu unaenda vizuri, abiria anasafiri salama, anafuata utaratibu unaofuatwa na anaondoka katika wakati ambao unahitajika.
Na hatua ya kwanza sasa kwa abiria ambaye anataka kutumia sasa magari haya ya mradi huu ya mwendo kasi, haya maendeleo haraka tunaita hivyo wengi. Akifika hapa hatua ya kwanza ni ipi?
Utaratibu wetu ni rahisi kwa abiria kama unavyoona. Hatua ya kwanza anatakiwa aingie dirishani pale. Kama ni mgeni lazima atauliza, jamani, utaratibu ukoje au tiketi zenu ni shilingi ngapi? Tutamuelekeza tiketi ni 650. Kama hajaelewa zaidi tutaendelea kumueleza kwamba hapa tuna tiketi za aina tatu. Tuna tiketi za 650, tuna tiketi za 400 na pia tuna tiketi za 200. Kila tiketi imepangwa kwa kutokana na kategoria yake. Tiketi za 650 nadhani ni tiketi za umbali mrefu ambao ukikata hapa Kivukoni utasafiri popote unapoenda. Kwa maana kwamba unaweza ukatoka hapa ukaenda hadi Fire, Fire ukashuka ndani ya kituo ukapanda gari lingine ukaelekea kwingine. Na tiketi za 400 ambazo ziko hapa Kivukoni ni tiketi ambazo zitakutoa abiria hapa moja kwa moja mpaka Mbezi. Lakini pia kumbuka, utakapokata tiketi ya 400 si kwamba moja kwa moja itakupeleka Mbezi, kwa sababu tiketi ya 400 ni ya umbali mfupi. Kwa hiyo lazima una tiketi mbili. Tiketi mbili kwa maana ya 650 itakutoa hapa mpaka Kimara. Pia sasa Kimara pale tiketi ya 400 ndio zinatumika officially kutoka pale mpaka Mbezi. Sasa kumrahisishia abiria tunamkatia tiketi mbili hapa, atapanda nazo hizo kwenye gari na anatakiwa awe nazo zote mpaka kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa safari yake
Na huyu abiria ambaye anakuja kukata tiketi hapa, kwa huyu ambaye amesema kwamba anatakiwa kati ya 650 pamoja na 400, zote ni kwamba atalipia hapa kwa wakati mmoja.
kabisa.
Madirisha yako matatu hapo, ataangalia ni foleni gani alipo, kama inamfaa au haimfai, atapanga foleni, atafuata utaratibu, atapewa tiketi zake mbili. Baada ya kupewa tiketi mbili, atakaguliwa mlangoni, atakaguliwa tiketi zake, atapewa tiketi zake kwamba zitunze mpaka mwisho wa safari yako, then atapewa utaratibu wa kupanda gari lake la kumpeleka hadi Mbezi.
Na kuna tiketi hasa za aina ngapi katika kwa maana ya mifumo ile ya tiketi husika?
Mifumo kulingana na tiketi husika, tuna tiketi za aina tatu. Tuna tiketi za trunk, tuna tiketi za trunk ama tiketi za watu wazima. Tuna tiketi za student, tiketi za watoto pamoja na wanafunzi. Na pia tuna tiketi za fida. Napozungumzia tiketi za fida, ndo tiketi ambazo ni officially zipo Kimara kwenda Mbezi. Sababu ni tiketi ambazo sizo za umbali mrefu sana, ni mpaka Mbezi. Hizi tiketi mara nyingi zinatumika Mbezi, ila ukiona zimetumika huku ni kwa ajili ya kurahisisha abiria kwa wale wanaowahi kazini au kufanya biashara zao. Kwa hiyo tiketi sisi tulizonazo hapa ni tiketi za aina kuu tatu. Ndio hizo za tranki ambazo ni za umbali mrefu, ambazo unasafiri kokote, hata kama unashushia kituo cha karibu itakulazimu ukate tiketi ya 600. Sasa kama unaenda mbali zaidi, kama unaenda Mbezi, ndio utakiwa una tiketi mbili, kwamba 650 pamoja na 400.
Once abiria anapokuwa na tiketi kwamba ameshafanikiwa hapa, amepanga, amefuata utaratibu, amepata tiketi yake, huyu abiria hii tiketi yake, unajua kwa mtu mwingine anaweza akajisikia tu si nimeshakata, si nimeshakachaniwa, nimevuka, nimeshaingia ndani. Kwa maana yake ni kwamba nitapata tu, nitapanda tu gari. Ni lazima sana huyo abiria haihifadhi hii tiketi yake.
Kwa changamoto za usafiri ni lazima abiria awe na tiketi yake, kwa sababu huu ni usafiri na katika usafiri lolote linaweza katokea. So endapo utakuwa na tiketi yako kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa safari yako, itakusaidia wewe endapo utapata tatizo, aidha kupoteza mzigo au wewe mwenyewe umepotea au kuna changamoto yoyote ambayo unatakiwa usaidiwe.
Na abiria pia anapokuwa na tiketi yake, pengine mathalan amekata hiyo ya 650, anakuwa na mawanda ya kubadilisha magari pengine, maana kuna wakati mwingine nilikuwa nasikia watu wanasema kwamba ukikata hiyo tiketi, ukitoka tu nje ya kituo hela yako imeishia hapo, lakini ukiwa mule bado uko ndani ya kituo unaweza uka shift kwa magari, labda mathalan umepotea labda kule unapokwenda, nikabadilisha nikapanda la Morocco hivyo.
Utaratibu huo upo kama ukiwa ndani ya kituo, kama umekata hapa umeenda kituo fulani unataka kwenda sehemu nyingine, sababu kwa hiyo utaratibu uliwekwa kwa ajili ya vituo vile ambavyo hakuna gari la direct linaenda. Kwa mfano pale Fire, ukinapofika Fire lazima uunganishe gari lingine. Sasa si vizuri kumkatisha abiria aliyofika Fire, hakuna direct gari la kwenda moja kwa moja Muhimbili au Kariakoo, akate jingine. Kwa hiyo desturi ya kusema kwamba unaweza ukazunguka na gari kiuhalisia na Utanzania si kweli, la ukweli ambao ni upo kwa ajili ya kusaidia yule ambaye hakuna gari lake direct la kumpeleka. Lakini wapo wazoefu waliozoea wanafanya hivyo, japo hawavunji utaratibu, ila wanapovunja utaratibu tunajitahidi kuwaelekeza. Wapo wanaoelewa, wengine wanakuwa hawatuelewi. Lakini utaratibu wa kuzunguka na tiketi sio kwamba unaruhusiwa kuzunguka na tiketi, hapana. Ni kuruhusiwa endapo ile junction ambayo unaenda pale hakuna basi ya kupeleka sehemu unayoenda. Kwa hiyo kwa kuwa uko ndani ya kituo, utasubiri pale ndani ya kituo gari lingine la kukupeleka, utaenda gari litakupeleka.
Na mwanzoni kabisa wakati wa mradi huu, na tunaweza tukatembea kidogo sababu tuko katika eneo la kujiachia. Wakati mradi huu unaanza kulikuwa kuna aina ile ya ni kadi zile nafikiri za prepaid ilikuwa. Kadi zile bado tunaendelea kuzitumia.
Kadi zile kwa sasa hazitumiki. Naweza kusema hazitumiki, si kwamba kwa ubaya, ila ni kwa uzuri, kwa sababu tukiangalia mfumo wetu bado haujakaa sawa na unaboreshwa.
Mmoja kati ya magari haya ambayo ya mradi huu unavyoendelea, kuna magari ya express. Kwanza nataka kufahamu katika ticketing pale ninapokata, mimi naweza kumwambia labda yule mtu ambaye anakatisha tiketi, labda mimi nataka gari ya express, anipe tiketi ya express, ama tiketi inakuwa ni hiyo hiyo aina moja, ni mimi tu ndo napaswa kujua usafiri gani ambao unatumika?
Tiketi ni aina moja, ila kujua kwamba gari ni express au si express, magari yetu huwa yana mabango mbele ya dereva pale, huwa yana mabango.
Naam.
Kwa kuna magari kabisa yameandikwa express, kwa hiyo kama unataka kuwahi unapanda express, ila kama ambao unataka kushuka kituo cha njiani unapanda ambalo halijaandikwa express. Kwa hiyo yanaweza kuwa labda yote ya Kimara, moja limeandikwa express, lingine sio la express.
Kwa hiyo gari ambalo utaona limeandikwa express ni moja kwa moja litashusha vituo vile ambavyo ni vikubwa. Kwa mfano unatokea hapa Kivukoni, vituo ambavyo sisi tunashusha, kama ukiona gari ni express, utashusha Jiji, ni kituo kikubwa pale, tunajua kuna boti linashuka pale. Ukitoka Jiji pale, kituo kinachofuata ambacho ni kikubwa utashusha Fire. Ukitoka Fire pale utaenda moja kwa moja kituo kikubwa, utaenda Magomeni Mapipa pale kuna junction ya kwenda Morocco. Kwa hiyo kama express lazima uwazingatie abiria ambao wanaenda Morocco. Pia ukitoka Mbale kwa junction nyingine inayofuata ambayo ni kubwa kwa express ni Manzese. Manzese pia lazima usimame kama ni express ili watu wengine washuke. Kwa hiyo unapotoka Manzese kituo kingine kikubwa ni Ubungo. Kutoka Ubungo kama unaelekea Kimara kule, sasa kule huwa wanashusha vituo vyote.
Kwa kumbe ni mimi tu kuzingatia kusoma, lakini si kama kuna tiketi maalum kabisa taniambia hii ni tiketi ya express lakini hii sio ya express.
Ni wewe tu hapana. Ni wewe kuwa makini na kuangalia mabango au kuuliza wenzako wanaenda wapi.
Na namna gani pengine tunamsaidia huyu mwananchi ambaye ana uoni hafifu, kwa sababu mimi ninaona nitaona pale ameandika express, lakini huyu ambaye ana uoni hafifu na pengine labda kuna sehemu anataka awai labda atumie hiyo huo usafiri wa express, namna gani huyu mtu anasaidiwa?
Uzuri mradi wetu na wahudumu kila mahali. Kila aina ya abiria anahudumiwa kutokana na jinsi alivyo. Watoto wanahudumiwa kulingana na watoto, kama wapo wengi tunawakusanya pamoja, wanapanda, wanawekwa sehemu husika. Walemavu pia wana maeneo yao ya kukaa, kama unavyoona ndani ya magari yetu kuna siti maalum, wajawazito pia. Sa changamoto inayokuja ni wale wasioona. Sa unaweza ukampandisha anakokwenda asiyo anajua. Sasa wakati wa kushuka unajua huwa wanashuka tu na hakuna mtu anaweza kuhudumia. Sasa uzuri wa vituo uko vizuri, si rahisi yeye kupotea. Kwa hiyo anapokaribia kutoka, akiomba msaada, anapewa msaada, anapelekwa anapotaka kwenda, anakuwa amefika salama.
Na kwa utaratibu wa vituo ni kwamba vituo vinakuwa vinatangazwa au ndio ile kwamba vinaandikwa? Ina utaratibu.
Mara nyingi vituo huwa vinatangazwa. Mara nyingi, mara chache sana ambapo vituo havitangazwi.
Na basi mimi nikushukuru sana kwa muda wako, lakini pia na kwa hayo mawili matatu ambayo umenipa kuweza kufahamu kuhusiana na mradi huu. Mradi mkubwa kabisa na mradi ambao kikweli naweza kusema ni mkombozi hasa kwa wananchi katika swala zima la usafiri na usafirishaji. Na shukrani sana. Na mtazamaji wa kipindi cha Safari Njema, nilikuwa na mhusika katika upande wa tiketi, lakini si tu tiketi peke yake, na hata katika mawanda mazima ya usafiri huu, namna ambavyo huu usafiri unafanya kazi na namna ambavyo abiria anapaswa azingatie nini kuhakikisha kwamba anafika salama kule ambapo anakwenda. Nikukumbushe mtazamaji, kipindi ni Safari Njema.
Tangu mwaka 2014 Star Peco Limited tumekuwa wa kwanza Tanzania katika kukuletea teknolojia za kisasa zinazorahisisha na kukuletea suluhisho katika nyanja ya ujenzi. Ni wa kwanza kuleta vilainishi vya mitambo maalumu vya Swepco, na sasa tunakuletea teknolojia bora na ya kisasa ambayo imebadili mtazamo wa jinsi ya kutumia bidhaa ya lami katika ujenzi na ukarabati wa barabara, kunakshi mazingira ya nyumba zetu, maegesho ya magari, walkways, barabara za mitaa na kadhalika. Kola Binder inatatua changamoto nyingi zilizopo kwenye matumizi ya hot mix. Inarahisisha kutumia lami ikiwa baridi, huhitaji nyenzo au ustadi mkubwa. Kazi inakwenda kwa kasi na viraka vya lami vinazibwa papo kwa hapo. Ili kufahamu zaidi kuhusu Kola Binder, wasiliana nasi Star Peco Limited kupitia namba 0782 83 55 07 au 0769 99 15 49 au njoo ofisi zetu zilizopo Kipawa, Kitalu namba 143, barabara Nyerere, mkabala na uwanja wa kimataifa wa JK Nyerere Terminal 3. Star Peco Kola Binder for sustainable roads.
Na mtazamaji wa kipindi cha Safari Njema, tumehama eneo. Awali nilikuwa katika kituo cha mabasi ya mradi huu ndio haraka katika zoni ya Kivukoni, na mara hii nipo katika zoni ya Kariakoo Gerezani, na ni kituo kikubwa tu ambapo wakazi wa mkoa huu wa Dar es Salaam wanatoka eneo moja kuelekea eneo lingine. Lengo ni kufika kule ambapo wanataraji kufika, lakini kuhakikisha kwamba basi pia safari yao inakuwa njema kabisa. Na kama ambavyo nilifanya kule nilikotoka, na hapa pia nitafanya hivyo hivyo, kwa sababu Ukifika mahala bwana lazima ujitambulishe, lakini zaidi sana kuzungumza na wahusika. Hivyo basi nitazungumza na mhusika katika eneo hili, lakini akituambia ABCDs katika eneo hili la Kariakoo gerezani. Habari yako?
Salama tu, kwema.
Kwema kabisa. Nazungumza na nani?
Unaongea na Charles Luzegea.
Charles, wewe ni nani hasa katika mradi huu?
Mimi ni mratibu wa huduma ya sasa hivi tu ambayo tumeianzisha ya moja kwa moja. Tunapozungumza moja kwa moja ni huduma ambayo tumeitoa kutoka Mbezi kuja gerezani na kuja Kivukoni na kuja Muhimbili.
Unaposema moja kwa moja, pengine mtazamaji ambaye anaangalia hii kipindi aeleweje moja kwa moja?
Moja kwa moja ninapozungumza, unajua awali wateja walikuwa wanalalamika wanataka huduma ya kutoka Mbezi kuja moja kwa moja mjini. Walikuwa wanapita Kimara, kutoka Kimara afu wanaunganisha gari wanakuja Kariakoo. Lakini kwa uhitaji wa wafanyakazi tumeamua kuwapa mabasi ya kutoka mjini kuja kutoka Mbezi moja kwa moja kuja mpaka Kariakoo na Muhimbili na Kivukoni.
Na mtazamaji wa kipindi cha Safari Njema bwana, hayo ndio mambo mazuri ambayo yanapatikana katika mradi huu wa mabasi yaendayo haraka. Lengo hasa ilikuwa ni kumsaidia huyu Mtanzania ambaye alikuwa akiteseka katika swala zima la usafiri na usafirishaji, kuhakikisha kwamba basi anasafiri salama. Nataka kufahamu wajibu wa abiria sasa. Mimi nimeshapanda katika gari yako. Wajibu wangu mimi ninapokuwa kwenye gari pengine ni upi? Zaidi sana pengine nimeshakata tiketi, nimefanyaje, nimeingia kwenye gari. Mimi ninapokuwa ndani ya usafiri huu wa mwendo kasi, hasa wajibu wangu mimi ni upi?
Unapochukua tiketi ya huduma mwendokasi, na sisi wajibu wako ni sisi kukupa gari. Yaani usafiri kwa wakati ule ule ambao umetoa tiketi yako. Tusikuweke muda mrefu, na hilo tunalizingatia sana sana, ili kutokana na zile kelele ambazo zilikuwa muda mrefu sana. Na ndio maana sasa hivi husikii kelele nyingi za watu kulalamikia huduma ya mwendokasi. Kwa hiyo kidogo tumejaribu kuweka tofauti kwenda na mazingira halisi tuliokuwa nayo sasa hivi ya Watanzania. Maana muda mrefu walikuwa wanaomba huduma hizi za moja kwa moja lakini ilishindikana. Lakini kwa sasa hivi na mkurugenzi ameona kwamba bora kufanya hivyo kwa sababu uhitaji ni mkubwa na mapato yameongezeka juu ya hilo. Kwa hiyo kupata mapato ni kupata kwa hela kwa serikali. Kwa hiyo serikali sasa ni wajibu wa kutafuta mabasi mengine ili kuendeleza huduma kama hiyo. Zeni hata ifike mbali zaidi ya Mbezi. Yeah, hizo ndio juhudi ambazo serikali wanataka kuzifanya.
Na mtazamaji, huyo ni mhusika pia ambaye anahusika katika swala zima la usafiri na usafirishaji, hasa katika mradi huu wa mabasi yaendayo haraka hapa mkoani Dar es Salaam. Ya kwamba wanahakikisha kwamba abiria basi na wao wanapata usafiri kuelekea kule ambapo wanataka kwenda. Lengo ni kufika salama, kama ambavyo kipindi chetu tunakiita Safari Njema. Niko na mhusika mwingine naye pia atatuambia yeye ni nani, lakini majukumu yake hasa hapa ni yapi. Habari yako?
Salama.
Nazungumza na nani?
Nazungumza na Mike Philemon Milans.
Mr. Milans, wewe hapa katika kituo hiki cha gerezani ni nani hasa?
Mimi hapa nipo kama customer care, kwa maana ya kwamba tupo kwenye kitengo cha habari na mawasiliano.
Mwanahabari mwenzangu. Sasa basi, nifahamu hasa majukumu yako hasa unapokuwa hapa ni yapi?
Hapa majukumu yangu mimi ni kudili na matatizo ya abiria au malalamiko ambayo wanaleta abiria tofauti tofauti, kuyafikisha kwa wahusika ambao wanahusika na hayo malalamiko. Kwa mfano kama wanalalamika kuhusu swala la mabasi kuchelewa, kwa hiyo kuna mhusika ambaye anahusika na mabasi, unaenda kumuona na mfikishie taarifa, kwa wanafanya utaratibu ili abiria waweze kupata basi kama limechelewa. Na pia masuala mengine kuweza kutoa taarifa kwa abiria mbalimbali kama kuna shida sehemu, mfano labda kwa ruti ya Mbezi majira ya jioni, kwamba kwenye mida ya saa 12 saa 1 kasoro pale njia ya Panda Goba kunakuwa kuna foleni. Kwa hiyo tunafikisha taarifa hiyo ili waweze kutambua kwa nini basi limeweza kuchelewa
Kwa hiyo hizo taarifa zinafikishwa kwa abiria.
kwa abiria.
Na mtazamaji wa kipindi cha Safari Njema, tunaendelea na safari ya kipindi hiki, na mara hii niko na ndugu yangu hapa. Ataniambia kwanza yeye ni nani na anahusika vipi hasa katika kituo hiki cha gerezani. Habari yako?
Salama tu, habari ya saizi?
Njema kabisa. Habari za majukumu?
Tunashukuru Mungu.
Kwanza nikufahamu kwa jina, lakini zaidi sana nifahamu hasa majukumu yako katika kituo hiki, yani tukufahamu. Pengine tunaongea na mtu mkubwa sana, alafu ndakuwa labda sijakupa ile heshima yako unayostahili.
Kwa majina naitwa Sadat Abdul Topite, ni afisa usafirishaji, transport officer wa mabasi ya mwendokasi hapa.
Na zaidi nifahamu majukumu yako hasa katika kituo hiki cha Gerezani hasa ni yapi?
Jukumu mojawapo ni ya kusimamia hizi ruti zote unazoziona za mabasi, kuendelea na safari zake, kuhakikisha abiria hawakai vituoni kwa muda mrefu, kudili na madereva wetu, na kama kuna tabia zozote zile mbaya mbaya kutoka kwa abiria au kwa madereva wetu, wote tunazisimamia, tunazishughulikia. Ila kikubwa usafiri uwe mzuri.
Na vipi katika upande wa ndani sasa, pengine kwenye magari, namna ya maintain haya magari yaendelee kuwa na uzuri huu ambao tunauona, kwa maana ya ndani vile viti na vitu kama hivyo. Nimeuliza hivyo nadhani umenielewa, kwa sababu kunakuwa wakati mwingine kuna changamoto ya hapa na pale, abiria labda kugusa hiki, kufanya hivi, kunyofoa hiki. Tunajuana wenyewe wakati mwingine vitabia vya hapa na pale. Katika eneo hilo hasa, nahakikisha vipi kuhakikisha kwamba magari haya yanaendelea kubaki na ubora lakini na uzuri ule ule?
Kwanza kabisa tunawasifu madereva wetu, wanapenda kuwapa elimu abiria wetu wanapoingia katika mabasi, kusiwe na uharibifu. Kuna abiria wengi wanaweza kaingia wakang'oa vitu, si unajua? Kwa hiyo tunawapa elimu utaratibu. Sasa hivi wengi wameshaelewa na wanaendelea kuelimika. Usafi vile vile ni muhimu, tunazingatia katika mabasi yetu. Hata wanapoingia kwenye mabasi, hata tiketi wakiingia tunawaambia washuke nazo, waondoke nazo, wasiache kwenye magari. Kuna vijana usafi, kuna muda gari zinapumzika kidogo inafagiliwa, kwa hiyo muda wote gari inakuwa safi.
Mpaka kufikia hapo, mtazamaji wa kipindi cha Safari Njema, naweza kusema ya kwamba hatuna la ziada kwa siku hii ya leo. Nikukumbushe tu ya kwamba siku hii ya leo tumetembelea mradi wa mabasi yaendayo haraka, mradi ambao umeleta mapinduzi makubwa katika suala zima la usafiri na usafirishaji hasa hapa mkoani Dar es Salaam. Na ni kuahidi ya kwamba bado yako mengi mengi mno ambayo nadhani hauyafahamu kupitia mradi huu wa mabasi yaendayo haraka, kwani ni mradi ambao bado kuna hatua nyingi nyingine zaidi, ambapo lengo hasa ni kuhakikisha kwamba usafiri na usafirishaji unaimarishwa hapa nchini kwetu Tanzania. Mimi ni Anet Nyoni, na kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha kipindi hiki, na zaidi sana niwashukuru wadhamini wetu ambao wanatupa nguvu, Star Peco Company Limited, ambao wao basi wanatupa nguvu kuhakikisha kwamba kipindi hiki kinaendelea kufanya vizuri.
Tangu mwaka 2014 Star Peco Limited tumekuwa wa kwanza Tanzania katika kukuletea teknolojia za kisasa zinazorahisisha na kukuletea suluhisho katika nyanja ya ujenzi. Ni wa kwanza kuleta vilainishi vya mitambo maalumu vya Swepco, na sasa tunakuletea teknolojia bora na ya kisasa ambayo imebadili mtazamo wa jinsi ya kutumia bidhaa ya lami katika ujenzi na ukarabati wa barabara, kunakshi mazingira ya nyumba zetu, maegesho ya magari, walkways, barabara za mitaa na kadhalika. Kola Binder inatatua changamoto nyingi zilizopo kwenye matumizi ya hot mix. Inarahisisha kutumia lami ikiwa baridi, huhitaji nyenzo au ustadi mkubwa. Kazi inakwenda kwa kasi na viraka vya lami vinazibwa papo kwa hapo. Ili kufahamu zaidi kuhusu Kola Binder, wasiliana nasi Star Peco Limited kupitia namba 0782 83 55 07 au 0769 99 15 49 au njoo ofisi zetu zilizopo Kipawa, Kitalu namba 143, barabara Nyerere, mkabala na uwanja wa kimataifa wa JK Nyerere Terminal 3. Star Peco Kola Binder for sustainable roads.